Anasema alipomuona akakimbia mbio, akapiga magoti, akapiga kelele kwa sauti, na nini na we Yesu mwana wa Mungu aliye hai, na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke huyu mtu. Haleluya, mtoke huyu mtu. Akamuuliza, jina lako nani? Akajibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi. Haleluya. Magonjwa yanayosababishwa na mapepo. Unaweza ukaona tu hapa hapa ni kijana tu hapa, mtoto wangu mwembamba hivi, lakini labda ndani, lakini sio sasa hivi hauna. Haleluya. Natoa tu mfano. Haleluya. Kumbe ndani humo kuna mkoa, yani mkoa wa majini tu. Yaani kwa mtu kuna mkoa wa majini, kuna wilaya, yani kakijiji. Haleluya. Yani kama hii Sakuveda yote. Pata picha watu mlioko Sakuveda, sasa yanakuwa ni mapepo alafu yako ndani ya mtu. Haleluya. Alafu kuna taifa. Sasa sijajua ambayo shetani amekuvamia kwa mapepo, ameweka ugonjwa na udhaifu, sijajua wako wangapi. Haleluya. Lakini leo Jehova Rafa anatuweka huru sote katika jina la Yesu. Kwa akasema kwa kuwa tuko wengi, Akamsihi sana, akasema asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo milimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia. Haleluya. Tupate kuwaingia hao. Haleluya. Maana walifanya makao. Haleluya. Wakamfanya huyu mtu kuwa dhaifu. Haleluya. Hafanyi tena kazi zake, hafanyi shughuli zake, maisha yamegoma kuendelea. Sasa hivi yuko makaburini, yupo milimani, anapiga tu nini? Makelele. Lakini mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kufanya vitu vyake. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu Jehova Rafa anaponya na magonjwa yote yanayotokana na nini? Na roho za kipepo. Haleluya. Roho za nini? Za kipepo. Unakuta huyu mtu ana kansa, lakini ni kansa ya kipepo. Unakuta huyu mtu ana HIV, ni pepo liko hapo. Ameota ndoto, ameota ndoto, kuna kitu analishwa. Asubuhi anaamka, tumbo linaanza kumuuma, wanaenda hospitalini wanampima, wanasema wewe mbona una vimelea vya kansa kwenye utumbo? Wewe mbona una vimelea vya ugonjwa huu? Wewe mbona una tatizo hili? Nini? Kuna pepo limeingia kwa njia ya ndoto. Haleluya. Madaktari watahangaika vile wanavyoweza, akili zao zinafika mwisho, inabakia tu kusema ya kwamba kansa waga haiponyeki. Madaktari wanatibu, Yesu anaponya. Madaktari wanatibu, Yesu anaponya. Na Yesu akiponya, ameponya kweli kweli. Anakurejeshea afya yako, anakufungua kabisa, unakuwa huru na anakutakasa katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa unakuta huyu mtu ana ugonjwa kwenye uchumi, kumbe kuna pepo ambalo limekaa kwenye uchumi wake. Haleluya. Kuna pepo limekaa kwenye nini? Kwenye uchumi. Jehova Rafa siku ya leo akufungue katika jina la Yesu. Aponye uchumi wako na vyanzo vyako ili ufanikiwe katika jina la Yesu. Akurejeshe ili ufanikiwe katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hizi roho za kipepo zinaweza zikakaa sehemu yoyote kwenye ardhi yako, ardhi ya biashara. Unajikuta wewe ufanikiwe, lakini wa jirani yako anauza, anafanikiwa na anaongeza biashara nyingine na anafanikiwa zaidi, lakini wewe pale pale wewe ulipo. Haleluya. Kwa sababu kuna pepo liko pale. Haleluya. Inasababisha udhaifu kwenye biashara yako. Haleluya. Unajikuta unajitahidi lakini bado hauoni, kwa sababu kuna ugonjwa mahali hapo. Mungu anatuonyesha ya kwamba aliponya maji katika mji ule. Haleluya. Hali iliyokuwa inaendelea mbaya katika mji ule. Kuna maeneo mengi sana ambayo ningeweza nikasema, lakini leo sitayaongea, wakati mwingine. Haleluya. Ambayo Mungu huwa anaponya. Haleluya. Unakuta kuna pepo limekaa kwenye kizazi. Kuna pepo limekaa kwenye kizazi. Ukiingia kwenye siku zako wewe ni mgonjwa unapitiliza. Unaona kama ni hali ya kawaida, ni pepo limekaa hapo, limekufanya uwe dhaifu. Na matokeo ya hapo utajipata huwezi kupata mimba, au ukipata mimba basi itatoka. Kama haitatoka basi utazaa mtoto au akafia tumboni, au akizaliwa ndo anakufa, kwa sababu kuna pepo liko hapo limekalishwa kwenye kizazi chako. Siku ya leo Mungu atusaidie katika jina la Yesu.
Nasema siku ya leo Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Kwenye kila hali zozote ambazo zinatupa kuona kama maumivu, haleluya, na mahuzuni ndani yetu, basi Mungu atuponye katika jina la Yesu. Haleluya. Na kama nilivyosema hapo nyuma, ili Mungu Jehova Rafa kuponye, neno hili, imani iwepo ndani yako. Haleluya. Imani kwako wewe unaisikia kwamba Mungu anaweza kunisaidia. Haijalishi hili jambo nililiona kubwa, haijalishi niliona sitavuka, lakini Jehova Rafa kama aliweza kuponya maji ya mji, anaweza kuniponya hata mimi. Haleluya. Namba 3, Jehova Rafa ni Mungu anayeponya magonjwa katika mwili wako. Ili nimekwisha kuliongea. Katika mwili wako, sasa katika mwili. Haleluya. Ndani na nje, sasa ni nje. Ndio maana tuchukue ni kama vile tufanye mfano, labda hii ndio TV, sawa? Hapa ikiwa imecrack TV si inakuwa haionyeshi, lakini ndani unakuta kila kitu kiko kizima, si ndio? Ili yani lazima patefanyaje? Aidha kioo kibadilishwe, si ndio? Ndio iwe tena nini? Nzima. Sasa Mungu amekuponya ndani, nje unakuta bado una udhaifu. Haleluya. Sasa Jehova Rafa pia anashughulika na wewe katika mwili. Haleluya. Wa nje, mahali ambapo unasema pingili za mgongo, kiuno kimetenguka, sijui miguu imefanyaje, sijui kikaenda ikarudi, sijui bandama imekaa upande fulani. Haleluya. Haleluya. Imehama mahali pake. Figo sasa hivi imepanda kwenye kifua. Haleluya. Jehova Rafa atafanyaje? Atafanyaje? Atakuponya, kwa sababu hilo ni jumba, lazima aliponye. Haleluya. Ili uweze kufaidi matunda ya wewe kuwepo hapa duniani katika jina la Yesu. Nataka tusome katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 103. Zaburi 103, Zaburi 103, Zaburi 103. Biblia inasema nini? Biblia inasema kwamba akusamee maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote. Akusamee nini? Maovu yako yote na akuponye magonjwa yako yote. Haleluya. Huruma huwa zinakuja kabla ya uponyaji. Haleluya. Huruma za Mungu huwa zinaachiliwa kwenye maisha yetu kabla uponyaji hujaanza kudhihirika. Haleluya. Uponyaji unapodhihirika maana yake umeshahurumiwa. Ndio maana yule anasema, yule kipofu anasema, mwana wa Daudi, Bartimayo, si ndio? Mwana wa Daudi ufanyaje? Unihurumie, unirehemu, nihurumie. Kwa nini atusamehe? Kwa sababu magonjwa mengine yanasababishwa na kutokutii. Utasa mwingine kwenye biashara yanasababishwa na kutokufuata kile Mungu anataka, kutembea nje na vile Mungu anataka. Haleluya. Kwa hiyo anatusamehe. Anapotusamehe anakuja anatuponya. Anapotuhurumia anatuponya. Na akishaachilia uponyaji ndio tunaanza kuona udhihiriko kwenye maisha yetu ya kwamba Bwana ametuponya. Na tukitambua Bwana ametuponya, tunajua moja kwa moja Jehova Rafa ametuhurumia. Haleluya. Siku ya leo Jehova Rafa atatuhurumia, atatuhurumia, atahurumia maisha yetu, atahurumia vipato vyetu, atahurumia ardhi zetu, atahurumia familia zetu, na atatuponya, atatutakasa na ataturejeshea, kwa sababu anatuhurumia, kwa sababu anatuhurumia. Oh, sijui kama unamwelewa vizuri Jehova Rafa ni Mungu wa huruma, asiyependa tupotee, asiyependa tufe, asiyependa tukae kwenye magonjwa. Ndio maana anasema akusamee maovu yako, akuponya magonjwa yako yote. Wewe sema kwa sauti yako, sema Mungu Jehova Rafa, naomba unihurumie siku ya leo, naomba unihurumie siku ya leo, mahali popote, kwa namna yoyote nilifungua mlango, adui akapitisha magonjwa ambayo sikustahili kuwa nayo, yananitesa.
Jehova Rafa, naomba unihurumie siku ya leo, naomba unihurumie siku ya leo, mahali popote, kwa namna yoyote, nilifungua mlango, adui akapitisha magonjwa ambayo sikustahili kuwa nayo, yananitesa.
Nihurumie, nihurumie katika jina, katika jina Neema ya Mungu iko hapo kutusaidia katika jina la Yesu.
Nihurumie, nihurumie la Yesu, la Yesu, Amina.
Haleluya.
Amen.
Kaa kwenye kiti chako wakati tunamalizia. Nataka tusome katika kitabu